Ni kishindo cha awamu ya sita.
Karibu mtazamaji katika kipindi cha Kishindo awamu ya sita kinachoangazia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo hii Kishindo tunaendelea kushuhudia zoezi la uhakiki wa taarifa za anwani za makazi chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia Habari katika mikoa ya Dodoma na Singida.
Jinsia na mwanamke.
Kwa hiyo itakuwa shida hiyo.
Kwa kuendelea na tegemezi kama kuna mtu yote anaishi naye.
Kuna mtu mwingine mnaishi naye humu ndani?
Mikoa ya Dodoma na Singida imeingia katika zoezi la kuhakiki miundombinu iliyowekwa wakati wa operesheni anwani za makazi iliyofanyika mwaka 2022 ili kuhakikisha viwango vimezingatiwa ili mfumo huu uwe na tija kwa wananchi na kuwa endelevu.
Mimi niwahakikishie tu ya kwamba zoezi hili litaenda vizuri, na tulishaweka mpango kwamba baada ya zoezi hili ninaamini wizara haitakuwa inakuja kila wakati. Ni jukumu letu sasa sisi halmashauri, na naendelea kuwasisitiza halmashauri zote tuendelee kuweka bajeti ya kuhakikisha kwamba tunahuisha anwani za makazi kwa wakazi wetu kila wakati, kwa sababu kwa wakati huu tumeshajulishwa kwamba bila kuwa na anwani ya makazi unaweza ukakosa huduma nyingi. Uandikishaji mashuleni utaenda kwa anwani za makazi, upatikanaji wa mikopo kwa wanachuo ni lazima pamoja na NIDA, lakini sasa hivi watahitaji pia uonyeshe wewe ni mkazi wa wapi kwa kuonyesha anwani yako ya makazi. Kwa hiyo hatutegemei wananchi tena wataenda kulalamika kwamba wamekosa anwani ya makazi na hatimaye wakienda kwenye ofisi za serikali wakose huduma. Ninaendelea kuhamasisha kwa sababu zoezi linaendelea, naendelea kuhamasisha wananchi tuendelee kujitokeza, angalau tudai, kwa sababu yawezekana wakati mwingine ukapata kiongozi mzembe hajaja, lakini dai kwa mwenyekiti wako, dai kwa mtendaji wako, hakikisha makazi yako yameandikishwa na yameingizwa kwenye mfumo wa NAPA. Kwa kufanya hivyo, tunakwenda kuimarisha usalama wa taifa letu na ulinzi wa maeneo yetu, kwa sababu tutakuwa tunatambuana kila mmoja ni nani, na hili litakuwa ni daftari la wakazi la kidijitali. Kwa hiyo ni lazima tulihuishe hili daftari wakati wote, ili angalau tufahamiane. Hata pakitokea jambo tunajua kabisa kwamba jambo hili limetokea kwenye nyumba fulani. Lakini vile vile sisi Singida tunapaswa kuchangamka kiuchumi. Mkoa wa Singida ni kati ya mikoa ambayo inaonekana kana kwamba uchumi wake bado haujachachuka, bado haujaimarika. Kupitia kuhuisha hili swala la anwani za makazi pia ni njia mojawapo ya kuhuisha uchumi wetu. Tunafahamu sasa hivi kuna biashara mtandao. Si lazima upate kibanda uanze kusambaza vitu vyako pale, la hasha. Wezekana ikawa kibanda chako au fremu yako ni simu yako, ukatangaza biashara yako, ukasafirisha na ukapokea mzigo wako hapo hapo nyumbani kwako. Na yote haya yanawezeshwa na nini? Na anwani za makazi. Kwa hiyo mimi niishukuru serikali, nishukuru wizara husika kwa kuliona hili na wakatenga fedha za kufanya uhakiki. Wametuonyesha njia na sisi tunakwenda kuifuata njia hiyo, na hatimaye ile azma ya Mheshimiwa Rais ambaye alielekeza tufanye operesheni mwaka 2022, ninaamini baada ya uhakiki huu basi tutakuwa tayari tumeshajenga kama desturi na tunaendelea na zoezi kama kawaida. Kwa hiyo na Singida pia ninaamini baada ya zoezi hili hakuna nyumba itakayosalia bila kupewa anwani ya makazi. Kwa vile vibao ambavyo vimeanguka, ndio wakati wake huu wa kuboresha vile vibao. Kama kuna nyumba ambayo kibao chake kimeondoka, ndio wakati wake huu kurudishia kile kibao, ili angalau nyumba yako, makazi yako yawe na utambulisho na hatimaye uweze kupata huduma za serikali.
Msisitizo hapa ni kwa watoa huduma katika jamii kama vile huduma za afya, elimu, hoteli, maktaba na huduma nyingine za kijamii kuunganishwa katika mfumo wa anwani za makazi, huku watendaji wakitakiwa kuwa na anwani zao binafsi badala ya kutumia za ofisi.
Lakini vile vile wananchi waweze kulinda miundombinu ya anwani za makazi ambayo inawekwa. Mtakumbuka kwamba sehemu kuna zile mbawa zile ambazo zinaonyesha njia za barabara.
Kwa hiyo wananchi waweze kulinda miundombinu ya anwani za makazi, kwa sababu miundombinu hiyo inawasaidia watu mbalimbali weza kufika katika maeneo yao ama kutoa mwelekeo wa njia moja ama njia nyingine.
Katika kuhakikisha kuwa miundombinu hii ya anwani za makazi inadumu na kuihudumia jamii kwa muda mrefu, serikali imejidhatiti kuilinda kikamilifu, ikiwa njia ya kutoa elimu kwa kuwafikia wananchi katika makazi yao. Aidha, mikoa inatoa elimu kwa kupitia vyombo vya habari juu ya ulinzi shirikishi ili kuwadhibiti waharibifu wa miundombinu ya anwani za makazi.
Jukumu la kulinda rasilimali na miundombinu katika kila eneo ni jukumu la serikali ya kijiji au serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa kijiji ndiye mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika eneo husika. Na hili tuliligusia wakati wa mafunzo kwamba katika masuala mazima ya ulinzi lazima kuwe na utaratibu wa ulinzi shirikishi katika eneo husika. Hivyo mimi ni waase wananchi wenzangu wa mkoa wa Singida, hususan vijana ambao wanafikiri kuchukua vile vibao na kwenda kupata fedha za haraka haraka. La hasha. Ile ni miundombinu ambayo inatusaidia katika masuala mazima ya uchumi. Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi wa vibao vile, awe mlinzi wa miundombinu yote ya anwani za makazi, ili tusiwe tunarudia kazi mara kwa mara. Na ukisema ni chuma chakavu, utakipata chuma chakavu siku moja and then kesho yake hakuna lolote. Kwa hiyo niseme tu kwamba viongozi tuna wajibu wa kulinda, lakini hata wananchi wote kwa ujumla tulinde ili vibao hivyo visije vikaondolewa na hatimaye kazi ikawa ni kazi bure na lile lengo la serikali lisifikiwe. Ninaamini wananchi wa Singida ni wasikivu, na katika hilo vibao vingi ambavyo vimeanguka katika mkoa wa Singida ni vile ambavyo vilikuwa vimewekwa vya miti na hatimaye mchwa ukaja ukala. Lakini kwa vile vibao vile vya chuma karibu 100% vyote havikung'olewa, vipo. Lakini kama unavyosema, ulinzi ni muhimu ili miundombinu hii iweze kuwepo wakati wote.
Ndiyo, tuilinde miundombinu ya anwani za makazi. Waswahili husema kitunze kikutunze. Hivyo baada ya uboreshaji wa mfumo huu wa kidijitali wa anwani za makazi, baadhi ya taasisi zimeanza kutumia mfumo huu kurahisisha huduma zao, ikiwemo Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu HESLB na Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL.
Kwa sasa mfumo huu wa anwani za makazi umeunganishwa na jumla ya mifumo 19 kwa ajili ya kubadilishana kwa taarifa. Mifumo hii ikiwa mingi, mfumo wa kwanza na mfumo wa NIDA, taarifa zinabadilishana na mfumo wa NIDA, lakini kwa taasisi mbalimbali zimeona fursa ya matumizi ya mfumo huu ili kupeleka huduma mbalimbali. Mfano, watu wa bodi ya mikopo sasa hivi wanaangalia namna gani ya kurahisisha ni kuwatambua wanufaika wa mikopo katika ni kutumia anwani za makazi. Kuna kampuni kama TTCL sasa hivi mlangoni wanapeleka huduma ya fiber mlangoni, wameunganisha na mfumo huu, kwa ni rahisi ni kuwafikia wateja wao kwa wakati wanapelekea huduma ya fiber mlangoni. Kuna taasisi ziko nyingi ambazo tayari zimekwisha unganisha, na vile vile nitoe wito kwa taasisi nyingine zote za serikali na sekta binafsi ambazo wanawahudumia wananchi, wanahitaji ya kutambua wananchi wao wako sehemu gani, basi wawasiliane na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuangalia namna gani wanaweza wakaunganisha mifumo hii. Kwa taasisi nyingine hizi ambazo zinadili na mikopo ambazo zinakopesha, zinahitaji kujua watu wao wanaokopesha wako wapi. Zote kutoka sekta binafsi na sekta ya umma wanakaribishwa. Kuna baadhi wameanza kuja, tuko katika majadiliano namna gani wanaweza wakatumia mfumo huu ili kuwafikia watu wao ambao wanatoa huduma mbalimbali za mikopo. Kwa hiyo mfumo huu uko kwa sekta zote. Kwa hiyo tunatoa wito kwa sekta nyingine, iwe sekta ya elimu, wadau wa sekta za kibiashara, wadau wote waweze kuja katika kutumia mfumo huu ili kupata faida mbalimbali ambazo zitatokana na mfumo wa anwani za makazi.
Hujabadilisha sasa, tunaiandika hiyo hiyo kwa sababu bado iko ile vile. Sawa. Haya, huko ndani kuna jambo lingine tofauti na hili.
Lipo bado
Lipo.
Ambalo halitumiki, yani halitumiki yani.
Ila lipo.
Unaweza ukaliona.
Twende.
Hakika ni kidijitali. Watendaji hapa wanaendelea na zoezi la uhakiki, lakini mtandao.
Kuna changamoto ambazo tumekutana nazo. Kwa mfano eneo la kijiji cha Lukomo, Senene, lakini kuna afadhali kidogo hapa kijiji cha Iguguno, changamoto ya mtandao. Hasa unapofikia hatua, kwa mfano unazungumza habari ya NIDA, ili kuupload habari ambazo zinatakiwa kutokana na hiyo NIDA zinaleta shida katika kuweza kuleta habari. Kwa hiyo Zoezi linafika mahali linaweza ukachukua muda mrefu kidogo katika kuweza ku download hizo habari za mtu kwenye hiyo kaya, kwenye haya makazi.
Changamoto ni za kimtandao. Kuna wakati mfumo unakuwa unaingia unakulazimisha utoke, lakini tulishawasiliana na wataalam wakaweza kulitatua. Sasa zingine zilizobaki nadhani ni zile ambazo ziko ndani ya uwezo, tunaweza tukaziaddress na mambo yakaenda vizuri.
Changamoto tunayokutana nayo ni mtandao. Kuna mahali unafika unakuta mtandao hakuna, hasa pale wakati unapochukua majira ya nukta. Wananchi wana mwitikio, wamepokea baada ya kupata elimu juu ya umuhimu wa anwani hizi za makazi. Hivyo basi tunaomba wizara watusaidie kupata vitendea kazi ili tuweze kutekeleza hili jambo kwa wakati na kwa ufanisi.
Changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo kwenye hili hapa zoezi ni upatikanaji wa taarifa. Kuna baadhi ya wakazi, mtu anatoka asubuhi, akitoka asubuhi anaenda kwenye shughuli zake, kwa hiyo unakuta mwandikishaji pale akifika unakuta ule mtu anakosekanaga. Lakini pia hiyo changamoto tumeweza kuitatua kwa kupitia mabalozi, kwa sababu mabalozi pamoja na wenyeviti wa mtaa wale ni wananchi wao ambao wanaishi nao. Kwa hiyo kuna fomu maalum ambao wanawapelekea. Kwa hiyo wale wakazi wakirudi jioni wanaacha taarifa zao, wakishaandika taarifa zao, kwa hiyo mtaalamu pale anapopita kwenye kusajili anakutana na zile taarifa, anasajili, zoezi linaenda vizuri. Na bahati nzuri hili ni zoezi ambalo ni endelevu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenyeviti wa mitaa pamoja na wajumbe, zoezi linaenda vizuri.
Katika zoezi hili watendaji wa vijiji pamoja na mitaa wanasajili kidigitali. Kwa hiyo wote wanatumia vifaa maalum, ni vishikwambi ama simu za mikononi kuweza kuwasajili wananchi, na mfumo hiyo hiyo moja kwa moja ikisajiliwa moja kwa moja inaingia katika mfumo, na mfumo huu unafanya kazi sehemu yoyote ambayo kuna mitandao na kuna sehemu ambayo haina mitandao. Kama mnavyojua kwamba kuna maeneo hapa nchini mitandao kwa na mitandao ya mawasiliano ya simu imefika, lakini bado kuna sehemu nyingine ambazo kuna changamoto ya mawasiliano, ambapo serikali na jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba mawasiliano yapo. Sehemu kama hizo ambazo zina changamoto ya mawasiliano tayari tumejipanga kama wizara, mfumo umetengenezwa, unaweza ukafanya kazi sehemu ambayo ina mawasiliano na sehemu ambayo haina mawasiliano. Sehemu yenye mawasiliano taarifa moja kwa moja zinachukuliwa zinakwenda kwenye mfumo mkuu, lakini sehemu ambayo haina mawasiliano mfumo unaweza ukafanya kazi ukachukua taarifa hizo, lakini jioni watendaji wakirudi taarifa zote zile ambazo zimekusanywa kwa siku nzima zinaweza zikaingia katika mfumo. Kwa hiyo mfumo huu unafanya kazi sehemu zote, sehemu yenye mawasiliano, lakini na vile sehemu ambazo hazina mawasiliano.
Katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetekeleza kwa mafanikio makubwa sekta ya utalii, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa idadi kubwa ya wageni wanaofika nchini. Uboreshaji huu wa uhakiki wa anwani za makazi utakuwa sehemu ya kuchochea utalii huu kwa kumrahisishia mtalii kujua huduma zinazopatikana katika vivutio vya utalii, na hadi sasa mfumo umekwisha sajili vivutio mbalimbali vya utalii.
Sasa hivi tuko katika hatua ya mwisho na sekta ya utalii. Tumekwisha unganisha mifumo na sekta ya utalii ambapo hifadhi zote 21 kwa upande wa TANAPA zimesajiliwa, kwa upande wa Ngorongoro vivutio vyote vimesajiliwa. Tuko katika hatua za mwisho, ni kabla watalii hawajaanza ni kutumia mfumo huu, akifika hapa nchini waweze kutembelea hifadhi mbalimbali hapa nchini. Mfumo huu wa anwani za makazi unasaidia katika kufikia dira ya maendeleo ya taifa, kwa sababu mtagundua kwamba ni mfumo huu kwanza una faida kwenye sekta zote za kiuchumi. Kama nilivyosema hapo, kuna sekta ya utalii inaweza ikachochea kuongeza watalii mbalimbali ambao wanaweza wakafika hapa nchini, kwa sababu ni rahisi mtalii akaweza kuona kivutio na akajua kivutio anakifikia kiko wapi, akitaka kufika na anakwenda anapita njia gani, na hoteli zilizopo kule ni zipi. Kwa hiyo hilo la kwanza katika sekta ya utalii. Lakini vile vile ni kwa serikali, ni rahisi zaidi kwa serikali kuweka mipango, kwa sababu unajua kabisa kwamba katika kijiji hiki hapa, katika kata hii hapa kuna wananchi wangapi wako pale, huduma zilizopo katika maeneo ni huduma gani, kuna upungufu kiasi gani wa huduma. Kwa hiyo rahisi katika sekta mbalimbali kupeleka huduma zao ni kwa wananchi, kwa sababu tunajua idadi ya wananchi, wananchi wakiongezeka unaweza kutambua. Kwa hiyo ni rahisi hata kuweka mipango kama serikali ya namna gani ya kupeleka huduma mbalimbali kwa wananchi katika sekta zote za kiuchumi, iwe swala la elimu, iwe ni vituo vya afya. Swala hili lote kwa mfumo wa anwani za makazi umerahisisha namna gani serikali inaweza ikapanga kupeleka huduma zao kwa wananchi.
Ni kwa msingi huo kukamilika kwa uhakiki wa anwani za makazi Kumeongeza upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo utoaji wa barua ya utambulisho katika ngazi ya mitaa, vijiji na vitongoji.
Linaturahisishia sisi kwa ajili ya utambuzi wa kaya zilizopo ndani ya eneo letu. Pia baada ya kupewa elimu ya anwani za makazi, kama mimi mwenyekiti wa kijiji cha Iguguno nilihamasisha kila kitongoji wananchi kujitokeza kwa ajili ya kwenda kuhakiki anwani za makazi.
Kwanza kabisa itaturahisishia masuala, kuimarisha masuala ya ulinzi na usalama, kwa sababu kila mmoja tutajua anapoishi na kila mmoja tutafahamu exactly location anatokea wapi. Lakini pili, itatusaidia kwenye masuala hata ya biashara mtandao. Huko tunakoelekea Tanzania kama Ulaya, tunatarajia mtu atafanya delivery mzigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kubwa zaidi, inarahisisha upatikanaji na ufikiwaji wa huduma kwa haraka zaidi. Unahitaji huduma ya zimamoto, unahitaji huduma ya gari la wagonjwa, litakufikia kwa haraka zaidi ukiwa unatambulika kwenye huu mfumo wa anwani za makazi. Kwa hiyo wito ni kuwaomba washiriki kikamilifu waweze kutoa taarifa zao kikamilifu ili waweze kupatikana kwa urahisi zaidi.
Baada ya kumaliza zoezi la anwani ya kuhakiki anwani za makazi, faida mojawapo mimi kama mtendaji ambayo inaweza kufaidika kwenye kuhakiki anwani za makazi ni kupata utambulisho rasmi wa wakazi wangu wa mtaa wangu kwa ujumla. Pia itanisaidia katika kujenga ulinzi na usalama wa mtaa wangu, na pia inarahisisha. Pia kuna mfumo umeanzishwa wa mtandao kidigitali ambao unarahisisha wananchi kutofika ofisini kuomba barua ya utambulisho akiwa nyumbani kwenye kutumia mfumo wa NAPA. Kwa hiyo mimi itanirahisishia tu na kuwa nafahamu naingiza tu taarifa zake, najua mtu fulani anaishi mtaa fulani, namba fulani, eneo fulani. Kwa hiyo pia itanirahisishia hivyo. Pia kwa wananchi pia watafaidika hususani ishu za kupata huduma zao za kijamii. Mfano, inawezekana ikatokea janga la moto, ukishatoa taarifa tu zimamoto, unapigia tu eneo, unatajia namba ya nyumba, barabara inayopatikana hiyo nyumba, inakuwa urahisi gari la zimamoto kufika eneo husika kwa muda mwafaka. Pia unaweza kupata huduma zile za posta. Umeagiza, imefika barua yako posta, inafika kwa wakati bila ile usije kuifuata tena posta, unaletewa tu mzigo hadi nyumbani kwa faida ya anwani ya makazi.
Upatikanaji wa haraka, kishaingizwa kwenye mfumo, unakuwa rahisi kupatikana kwa taarifa za wewe mkazi unakaa wapi, na vile vile ukitaka barua ya utambulisho unaingia kwenye mfumo unapatikana. Pengine umeagiza mzigo kutoka sehemu mbalimbali, wafanyabiashara watafaidika zaidi na zoezi hili, kwa sababu hutasogea mahali fulani, utapata mzigo wako unakuijia hadi nyumbani. Kiulinzi za usalama katika mitaa, hata kama tukio limepatikana mahali popote, sehemu yoyote, ni rahisi kumpata mhalifu katika eneo husika, kwa sababu ukifungua kwenye mfumo tu unaona tukio liko wapi. Ukishirikisha polisi wanakuja kwa wakati eneo husika.
Kwanza kidijitali linanisaidia hasa kwenye ulinzi na usalama, kutoa taarifa za ulinzi na usalama. Pasipokuwa na location vizuri unaweza ukapata changamoto, lakini hii tukiwa na location nzuri itatusaidia zaidi kuweza kutoa taarifa sahihi na kupata kufanya huduma sahihi kwa wakati sahihi. Lakini pia inatusaidia hata kwenye wateja wetu. Naposema wateja wetu ina maana wananchi wetu. Saa nyingine unakuta wanasahau baadhi ya taarifa, lakini ukiwapata kwa wakati huu ina maana hata baadaye kama ni mtoto saa tayari mamake amekuwa bibi, taarifa zake zimehifadhiwa na zinaweza kuonekana kwa urahisi kwa ajili ya kupata barua za utambulisho.
Zoezi hili binafsi nimelifurahia, lina faida kubwa. Faida mojawapo ni kunyoosha, yani unaweza ukamwelekeza mtu niko namba fulani bila kuuliza, hata mtu akakutafuta na akafika mahali pale. Kwa hiyo linapunguza mambo mengi. Sambamba na hilo, hata swala la kiusalama linaendelea kutuweka vizuri, kwa sababu hata mgeni akiingia tusipomtambua, tukianza kubishana naye, sisi tunaingia kwenye mfumo, tunaangalia huyu sio mkazi wa eneo hili. Kwa hiyo linapunguza hata mambo ya uhalifu.
Ili mwananchi aweze kuhakiki anwani yake ya makazi, lazima awe anafahamu namba ya nyumba, barabara, mtaa au kitongoji na kata anayoishi. Taarifa hizo, licha ya kuhitajika wakati wa uhakiki, zitakuwa ni taarifa za kusaidia serikali kupanga na kuboresha mipango ya maendeleo inayokidhi mahitaji kwa kulingana na uhalisia wa idadi ya watu.
Zoezi endelevu tumejipanga kuhakikisha kwamba hizi taratibu zote za anwani za makazi, kwa mfano vibao, alama zinazotakiwa kuwepo zinaendelea kuwepo. Kwa hiyo kila mahali tutakapokwenda tutakuta alama hamna, tutaendelea kuwasisitiza wazidi kuweka alama vizuri.
La pili, hata kama unakuwa na mtu ambaye anaumwa, unaweza kumwelekeza taxi driver akafika mpaka nyumbani kwako na kumchukua mgonjwa wako na kumpeleka sehemu husika, anapata urahisi huo. Vile vile kwa serikali wanakuwa wana urahisi fulani kujua mhalifu anaweza kupatikana maeneo yapi na wakaja kwa urahisi. Vile vile hata kama hizi idara, kwa mfano idara ya maji au TANESCO, ukawaelekeza sasa kwamba mimi nakaa mtaa fulani, nyumba namba fulani, inakuwa ni rahisi zaidi wao kufika nyumbani kwako kwa urahisi.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuisogeza nchi kuwa kijiji, kwa sababu kwanza anwani ya makazi, faida ambayo mimi nimeiona ya kwanza ilinisaidia mimi kumpata ndugu yangu aliponitajia tu namba ya nyumba yake. Aliniambia tu mimi niko kitongoji fulani, kwa hiyo ukija tafuta namba fulani, ikatusaidia. Lakini miongoni mwa faida ambazo sisi tumezipata kama wananchi, wakati viongozi wanatuelekeza namna watavyokuja kututembelea, kwanza sasa hivi tunapunguza foleni za kwenda ofisini. Inatusaidia tukishaingia kwenye mfumo, unaomba kama unataka kuomba barua ya jambo lolote lile, unaingia kwenye mfumo, kwa sababu tayari uko kwenye mfumo, unaingia kwenye mfumo, unaomba barua, unampelekea muhusika na unapata huduma.
Ni kama kwa mfano mnaweza kufanya biashara na mtu yuko sehemu ya mbali, unampa anwani ya namba yako ya nyumba, kwa hiyo mnakuwa na mawasiliano mazuri. Hata akija kwenye sehemu yetu ya Lukomo atakuwa hana usumbufu wa kutafuta. Faida nyingine ni kama hii ambao kuna mtu unaweza kufanya uhalifu kwenye mtaa fulani, inakuwa ni rahisi sana kujua nyumba na mtaa ambaye anafanya uhalifu.
Mtazamaji, uhakiki wa anwani za makazi ni hamasa ambayo inatumia mifumo ya kielektroniki inayoenda sambamba na wito wa serikali wa kuwa na uchumi wa kidijiti.
Kweli zoezi hili la anwani za makazi imetusaidia, na Mheshimiwa Rais tunampa kongole sana. Kwanza, namna ya mgeni kufika, anauliza aidha mtaa, kama hapa tuko kwa mtaa wa barabara ya Mubi, ni jina maarufu sana hapa kwetu. Kwa hiyo maana yake mitaa inatambulika kwa maana ya watu wa maarufu. Kwa hiyo imetusaidia kujua, na hata kama kuna shida imetokea mtaa upi, ni kwa nani. Kwa hiyo hilo lilitupa sisi furaha kubwa sana, na tulikuwa tunaomba ikiwezekana hizi anwani za makazi hizi ziingizwe kwenye mfumo. Nchi yetu bado ina ile utaratibu, unakuwa na vitambulisho vingi mtu mmoja. Tunataka tuende na kitambulisho kimoja, lakini vitu vyote vimeakavwa mle ndani. Kwa mfano mimi na mpiga kura, nina NIDA, na leseni, sina CCM, yani kitambulisho kimoja ni mzigo. Yani viingizwe leo kwenye kitambulisho hichi kimoja, inakuwa ni rahisi.
Anwani za makazi zinatusaidia mambo mengi, watu kujua huu mtaa ni mtaa fulani, labda mtu ni mgeni, aidha amekuja anasema tu naenda mtaa fulani, anaelekezwa mtaa mara moja. Hizi anwani kweli mmetuletea ni vizuri, maana mtu anatambua naenda nyumba namba fulani, yani kwa haraka kuliko kuanza kutafuta. Mtu anapita na maana namba zipo nje, mtu akipita tu anajua nyumba anayoitafuta hii hapa namba fulani.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji, ni mwisho wa kipindi cha Kishindo awamu ya sita. Kumbuka, katika kipindi cha leo tulikuwa na mkoa wa Dodoma na Singida tukiangalia zoezi la uhakiki wa taarifa za anwani za makazi chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na TAMISEMI. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha kipindi hiki, nasema asante hadi juma lijalo, muda na wakati kama wa leo.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.